Ni Askofu Jackson Sosthenes Jackson, askofu wa kanisa la Anglican Diocese ya Dar es Salaam. Nikukaribishe tena asubuhi ya leo na kipekee sana katika tafakari fupi ya neno la Mungu katika kutiana moyo na kuzidi kuishi maisha ya kumtegemea Mungu. Tafakari yetu fupi tupokee kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 aya ya kwanza na ya pili. Maneno ya Mungu kwa kinywa cha Nabii Isaya yanasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Tafakari hii fupi ya neno la Mungu inakuja kwetu katika kipindi ambacho kama jamii ya Watanzania tunaendelea kupita katika changamoto ya mambo mengi mbalimbali, lakini kubwa zaidi tukiwa ni sehemu ya ulimwengu tunapita katika changamoto ya COVID-19, jambo ambalo limeleta hofu, mashaka kwa walio wengi. Mazingira yetu unaweza kuyafananisha na mazingira wakati Isaya akizungumza na taifa la Israel wakiwa uhamishoni, watesi wao wakiwa na nguvu za kuwatesa, kuwakandamiza kiuchumi, katika mambo ya kijamii, uhuru wao wa kuabudu na mambo yaliyo mengi. Mungu akawapelekea neno la ahadi lenye kuwatia moyo ya kwamba wanachopitia ni kipindi kigumu, ni sawa na kupita katika mwali wa moto, ni sawa na kupita katika maji mengi, na hofu ilikuwa imewatawala taifa la Israel kuona kwamba gharika ya wanayoyapitia itaweza kuangamiza wote. Ndivyo ilivyo ulimwengu wa sasa. COVID-19 imekuwa ni gharika. Tumeona na tumeshuhudia mataifa makubwa na yenye nguvu wakigharikishwa. Tumeona ndani ya jamii yetu na mataifa ya jirani changamoto hiyo ilivyoendelea kuwa tishio. Tumeona wakati mwingine pia migongano mbalimbali ikitokea kwamba njia zipi, tahadhari zipi ni sahihi zaidi, na wakati mwingine kuleta confusion au kuchanganyikiwa katikati ya watu wetu. Lakini wanadamu tunapokuwa na taharuki, Mungu anatukumbusha kwa neno la Nabii Isaya, anamwambia, E Yakobo, usiogope, yeye aliyekuumba yuko pamoja nawe. Alitaka kuambia nini taifa la Israeli? Kwamba haijalishi watesi wao wana nguvu kiasi gani dhidi yao, lakini hatima yao haipo katika mikono ya watesi, bali hatima yao ipo katika mikono ya Mungu aliyewaumba. COVID-19 anaweza kuwa ni mtesi katika ulimwengu wa sasa, katika taifa na katika jamii. Na yamkini matumaini ya wengi yakaanza kuyeyuka na kupotea, tukajawa na hofu kubwa na kushindwa kumwangalia Mungu. Nikutie moyo asubuhi ya leo, maneno ya Mungu yanasema haijalishi ni gharika ipi tunayopita, ahadi ya Mungu kwetu ni kwamba tunapopita katika vipindi vigumu, Mungu yuko pamoja nasi. Ni hali ya kawaida sana wanadamu tunapopitia mazingira magumu, wakati mwingine kudhani au kuhisi kwamba Mungu ametuacha na kujiona kwamba tumebaki peke yetu. Nataka niseme Tanzania, hata tulipo sasa, Mungu ni Ebeneza. Ameendelea kutupigania, ameendelea kutulinda na ataendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo nikutie moyo mtu wa Mungu, endelea kumuomba Mungu, endelea kushiriki katika ibada, endelea kufuata maelekezo tunayopewa na wataalamu wa afya, na nishukuru serikali yetu na hata jitihada za Mheshimiwa Rais ambazo amekuwa kila wakati akitutia moyo na kutupa matumaini kama Watanzania na kutuonyesha kwamba corona ni changamoto ya muda tu, lakini yuko Mungu aliye wa nyakati zote, aliyekuwa nasi katika tauni, Aliyekuwa nasi katika majanga mengine mbalimbali, hata katika wakati huu wa gharika hii ya corona. Ahadi ya Mungu kwetu ni kwamba hata tujapopita katika mito ya maji mengi hayataweza kutugharikisha. Neema ya Mungu tubariki, neema ya Mungu tufunike, Mungu atushike wakati wote. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki wataalamu wetu wa afya, Mungu tusaidie katika ulimwengu mzima. Amen.